Mwenyewe kwa majina yake. Yeah, so kaka vipi?
Safi.
Mzima.
Mzima kabisa.
Kwa jina lako maalum unaitwa nani?
Jina maalum ama kista?
Maalum tu kwanza, lile la kwako tunajua huyu jamani fulani. Sababu kuna jina la kistaa na jina maalum.
Mimi unaweza ukaniita Chalumba au Charles.
Haya, poa. Charlie ama Kalumba ni unyama sana. Je, jina la kazi sasa?
Mr. Chalix 67 for life.
67 for life. Tia mbele ya umma na kinatoboa. Yule ni kitu kikubwa sana.
Mimi kwanza hilo jina niliota.
Yeah. Yeah.
Niliota nilikuwa kwenye action fulani kwenye show kubwa.
Ndio.
Sasa ya watu wakaanza niita 6 6 6 nini? Afu nikajiongeza pale nikakuwa siwezi nikaishia 6, bora niongeze nini 67 for life.
Yeah. Yeah.
Afu siku fulani nikaingia pale kwa Spedi.
Ndio.
Nikajaribu kutapa hilo jina pale, akasema ndogo wangu mbona jina kali, jingo kali hiyo.
Bora jina limenyooka. Da.
Nimekaa hiyo, wewe unajitapa hilo jina na kina Junda watu wakapongeza pale.
Ndio. Yeah. Kwa hiyo ukaamua tu kunyoosha pale ya kuwa 69 ikawa 67 for life.
Nikaona ni hivyo.
Ah, iseo unyamwezi sana. Kiongozi wangu umeoa?
Na mke.
Mwanamke. Ah, dem kweli umemchukua kibahati mbaya ama really kabisa?
Really?
Ah, really.
Really?
Umepanga tu ngoja nichukue jiko. Unaishi na familia kweli au unaishi wewe na mkeo?
Mchukua. Mimi na mke wangu.
Umetoka kwenye familia kitambo sana.
Yeah.
Yeah, fresh sana. Unafanya mziki gani, rap ama R&B?
R&B.
R&B. Yeah, uhakika sana. Kwa nini hakutaka kuingia kwenye masuala ya rap?
Yaani tuseme sio kipaji changu kurap.
Sio kipaji chako. Kwa hiyo ulikuja kutoboa kwenye R&B kuona hichi ndo
Ndio kipaji changu yani.
nyama.
Yeah.
Yeah, tunakuja kumweka Junda na Wizgenge. Mshikaji wapi ambao unamkubali sana?
Wote ni wasanii na wote nawakubali, ila Wizi na Junda wako tofauti.
Ndio.
Yule Wizi ana rap, Junda anaimba.
Yeah. Ndio.
Sasa hapo siwezi nikalinganisha kivile.
Kwa upande wako wewe unamchukulia nani kabisa ambaye ni mnyama?
Mimi naweza nichukua mtu wa R&B ndo mkali hapo.
Ndo mkali.
Yeah.
Yaani kifupi huko upande wa Junda.
Yeah, tuseme hivyo.
Basi poa. Sisi tulisikia kwenye peji ya Junda, peji ya WhatsApp aliandika kwamba niliwasaidia wasanii wengi sana hapa camp. So lakini mimi mwenyewe Mungu akufanya nitoke kivile, lakini kwa nyimbo nilizokuwa na watengenezea wasanii zilitengenezwa na zikaamua kupush zaidi sana. Kwa upande wako hilo unaweza ukalizungumziaje?
Mimi hapo sijafahamu kivile, ila ninavyomjua Junda alikuwa anaandikia wasanii, baadhi ya wasanii alikuwa anaandikia, ila sikujua kama aliandika ngoma ikaiti.
Yeah. Baadhi ya wasanii. Yeah.
Labda mwenyewe mnaweza kumuuliza uliandikaga wimbo gani na ukaiti, vitu kama na hivyo.
Lakini kwa hiyo na wewe uliwahi kumshuhudia kweli Junda aliwahi kupusha wasanii basi?
Nilikuwa namkuta kabisa studio pale, yana maidia vitu kama na hivyo, na kuandikia wengine tu hata manyumbani huko.
Yeah. Nyuma ya hapo Rock Nation aliandika kwamba aliandika kwenye page yake ya Instagram alisema kwamba Junda ukimkuta sehemu ya studio naye akiwa yeye ndo anatengeneza ngoma. Uwezi idea haiwezi ikaisha. Kifupi ni mtu ambaye anawasaidia wasanii wengi sana melody. Hilo
Kwenye kipaji cha uimbaji anajua pia, na alikuwa anaandikia wasanii, ndio ninachojua hicho.
ila sio kila mtu ambaye anajua kama Junda alikuwa ni producer. Ni wachache sana. Haswa kwa wasanii. Ila jina lilikuwa nenda ni la Speed Beat.
Yeah. Yeah.
Maana Speed Beat ndo mwenye ofisi yake ba.
Hiyo ni kweli.
Yeah, na Junda alikuwa anafahamika kama msanii kama wasanii wengine. Kama wewe na wakina Rock Nation hivyo ya. Sawa. Yeah. Kwa hiyo tunakuja kwenye upande wa pili. Umesema una mke alafu umetengana kidogo na familia yako. Kifupi haupo na familia kivile.
Yeah.
Sawa. Umeamua kuchukua maamuzi hayo tu mwenyewe au uliamua ilitokea iwe hivyo?
Yani hapo ilitokea nijibebe mimi mwenyewe tuseme.
Uliamua ujibebe.
Yeah.
Kama vile 67 for life, ukaamua uoneshe life yako
Life yangu yani mwanaume sio wa kubeba na familia vya zamani.
vya zamani.
Yeah.
Aise, mwanangu wewe mkali sana.
Zamani hivyo kabisa.
Je, uweze ukakaa na mshikaji gani na usijenge naye chochote? Mshikaji gani ambaye unaweza ukakaa naye na ukajenga, na mshikaji gani ambaye unaweza ukakaa naye na usijenge naye chochote?
Mimi tukielewana tu kwenye lafuzi basi tunamaliza hivyo. Kama tuelewani basi
Dem gani ambaye unaweza ukadate naye?
yanapo ni swali ngumu.
Yeah.
Demu gani?
Yeah.
Ila mimi sitaki mabonge kiukweli.
Hawataki mabonge. Kwa mwanamke mwembamba na mnene unamchagua sana mwembamba.
Mabonge. Mbamba ya.
Au kwa sababu ndo Wizi, tuseme Ariston Wizi, maana ana rap na Wizi Genge ana rap. Unapewa mwaliko wa dina jioni, unaweza ukatoka kwa nani na ukaenda kaa na nani ili ubadilishane mawazo. Mshikaji gani ambaye unaweza ukakaa naye na ukajenga, na mshikaji gani ambaye unaweza ukakaa naye na usijenge naye chochote?
Mimi tukielewana tu kwenye lafuzi basi tunamaliza hivyo. Kama tuelewani basi
Dem gani ambaye unaweza ukadate naye?
yanapo ni swali ngumu.
Yeah.
Demu gani?
Yeah.
Ila mimi sitaki mabonge kiukweli.
Hawataki mabonge.
Sitaki mabonge.
Kwa mwanamke mwembamba na mnene unamchagua sana mwembamba.
Mbamba ya.
Au kwa sababu ndo shemeji alivyo au ndo unamsemea?
Amna, amna, sijasema kwa sababu.
Unaweza ukasema kwa sababu unajua naye anaweza akafuatilia peji yako alafu akaona da mume yupo upande wangu, si unaelewa tena.
Ila mimi huwa sitaki mabonge, kiukweli sitaki mabonge.
Kwa nini sasa?
Waga napenda mtu wa kawaida tu.
Kwa kawaida.
Yeah, so amna.
Kwa nini upendi mnene sasa?
Sitakagi tu, ni fresh.
Sio vitu vyako. Yeah, vizuri sana. So inakuja kwenye simu yako unakuta inatokea simu yako inajaa. Alafu kuna picha za wasanii tofauti tofauti. Ila picha ambazo zipo sana ni ya kwako wewe umepiga na Diki, nyingine umepiga na Nyagoman. Unaweza ukavuta picha msanii gani kwa sababu ulikava nafasi ya picha zingine?
Kipengele. Hicho ni kipengele kweli. Yaani hapo nashindwa kujibu sasa. Maana wote ni wasanii ambao nifanya nao collab.
Yeah.
Sasa nifute mmoja ni amna.
Kwa collab ambazo ushawahi kufanya, msanii gani ambaye ana kauli mbaya ama anadharau sana kwa washikaji zake?
Obio Kizuboya sikumuelewa yule jamaa.
Anadharau.
Anadharau yani.
Anadharau sana. Ulikuja kusoma dharau yake inatokana na nini? So kuna kitu anajibeba au
Kujiweka kujua sana.
kujua sana?
Anajulikana anajua sana, sijui vitu kama na kama vile kuendeshana. Mimi mtu kama wali kama na yeye waga siwezani naye. Yeah.
Sawa. Inatokea Chalix hapo ulipo unapewa mwaliko na Kipengele, kwa sababu ulisema Wizi ana rap
Yani ni kipengele kikubwa sana. Na Stone pia na rap.
na Stab jioni. So wewe unatoka na nani?
Mimi hapo naweza nikatoka na wote, siwezi nikachagua mtu.
Hamna, twende taratibu. Mmoja anakupatia kadi ya mwaliko yupo Kariakoo. Sawa? Mwingine anakupatia kadi yupo D1. Sawa? Na wote anakuambia bwana saa 10 bwana mwanangu nataka saa 10 tukutane tu tutumie na kutegemea sana 6 for life. Sawa? Na kila mtu anakubali kwa njia yake ile moja au mbili. Sawa? So wewe unatoka na nani?
Mimi hapo
Yeah.
sasa si kila mtu atakuja kwa muda wake kuja kunipa huo mwali.
Yaani kadi ya mwaliko inakuja hivi. Wote ni saa 10. Na unajua kwenye mazungumzo ya wasanii sio kwamba utafika unatumia chakula na unatoka. Mtakaa mnabadilishana mawazo, sijui hivi mwanangu unafanya hivi, unataka uwe uingie kwenye style kama vile. So kuna maongezi pale. Unatumia dina na kunakuwa kuna maongezi. So wote wanakupatia muda huo wa saa 10. Sawa? Ya yeye Wiz Genge pamoja na Ariston Wiz. So unaweza ukatoka kwa nani na ukaenda kukaa na nani na ukabadilishana mawazo.
Kipengele hicho.
Kwa nini kinakuja kipengele?
Maana wote nimepiga nao collab, tuseme hivyo, nimepiga nao collab. Sasa siwezi nikabagua mmoja na mwingine ni yaani hicho ni kipengele tu.
Poa, tuachane nayo basi kwa sababu umesema ni kipengele na wi sana. Junda kwenye peji yake ya mwisho alisema kwamba Chalix ni mwanangu sana, maana tulifanya naye kazi sana, na sisi tunaojua kuimba ndio inakuwa ni ngumu sana kutoboa, lakini wale wanaoimba utopolo inakuwa ni wanakuwa na fursa nyingi sana za kutoboa. Wewe unaweza ukalisemaje?
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli kabisa. Ukiangalia wasanii ambao wametoboa ni wale ambao yani hawajui chochote.
Hawana melody yoyote.
Yaani wanaimba imba tu. Unakuta mtu batata weno na weno weno wanaimba nini sasa?
Hawana chochote.
Hawana chochote.
Katikati yao ambao walitoboa na hawajui kuimba chochote, unaweza kumtaja nani ambaye anaonekana really tu ametoboa na solo?
Kizoboy.
Hizo boy.
Kizoboy ana lolote.
Basi poa. Follow na Nyago anakuita siku moja mkakae nao na mtengeneze life. Unatengeneza na nani kwa muda ambao ni sahihi sana? Wa kwanza kukutana naye anakuwa nani kati ya Follow na Nyago?
Kati ya Fo na Nyago.
Yeah.
Yaani kipengele sasa hicho.
Kipengele.
Inakuja kipengele mwanangu. Inaanzaje kipengele?
Kipengele hicho. Wote si wasanii.
Wote ni wasanii.
Yeah.
Ila wote wamekuita hawa Six for Life wewe. Mimi nataka nikuone muda huu kwa sababu kuna issue fulani 1 2 3 na mwingine anakuita huo muda.
Naweza nikaenda na Nyago.
Unaweza kaenda na Nyago. Ukimkuta Folo yupo studio alafu melody zinakuwa zimemuishia. Sawa? Na Nyago naye pia yuko pale. Sawa? Alafu wote melody zinakuwa zimepotea. Wewe utampush nani kwanza ili uonekane mkali?
Naweza nikawapush wote
Kwa sababu jua melody ya nani inachukua muda. Kuna kupata na kushuka. Si unaelewa?
Yeah.
Wewe ni msanii. Unaelewa hapa nitapandisha hivi, hapa nitashuka.